Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Mama Dangote bwana akaweza kukiposti kwenye akaunti yake ya Instagram na kimepata comments nyingi sana. Unajua jana aliweza kumposti ni na leo pia ameweza kuposti tu watoto, lakini kuna mapya tena ameweza kuibuka. Unajua tena kila siku. Jana bwana aliweza kumposti nani?
Alikuwa ni Nillan peke yake.
Nillan Peke yake. Alafu akasema huyu jamaa anampa shida mtu fulani.
Kiboko ya fulani.
Kiboko ya mtu fulani. Maana yake akiwa na maana ya kwamba Nillan bwana anampa mawazo nani?
kiboko ya Uncle Shamte.
Shamte. Watu kule kwenye comment wakaanza sasa kutiririka yao.
Yaani mtu kapost kitu kingine, mtu akaja na kitu kingine.
Mtu akaja na kitu kingine.
Anakwambia bana huyu.
Mbona huyu mtoto bwana yani anafanana kinoma na marehemu Ivan au macho yangu.
Tena anaanza kusema kwamba samahani sana. Utajua samahani kwa hili kwa kweli. Huyu mtoto kaza watu.
Mtu anaanza na samahani.
Samahani kwa kweli aisee. Huyu mtoto anafanana na marehemu Ivan. Watu wakasema nini tena hiki jamani?
Kwa hiyo kila mmoja akashusha lake. Unajua hata kwa wana Together huko baada ya kuwaletea taarifa nilianza kuona wengine tena kucomment, ni kweli kabisa. Tutafanana na Ivan sijui nini, unajua zile. Sasa leo Mama Dangote akasema kumbe nyinyi hamnifahamu. Simnasema hivyo. Basi amemposti tena yeye na amemposti Tiffah na Nillan.
Na Nillan.
Kwa mara nyingine tena. Hapa wako kwenye zile mbuga za wanyama.
Kutembea na mamao. Walipokuwa wameenda kula burudani.
Au Diamond ndo alitoa ile agizo.
Huenda unakuta watoto
Kwa sababu naona Mama Dangote ameposti picha 10 za hawa watoto akiwa kule kwenye mbuga za wanyama.
Huenda babao ndo walimpigia simu, baba tunataka tupeleke mbuga za wanyama. Alafu unajua shua kabisa, unajua hivi vitu bana. Huenda watoto wakishalilia kitu mama anawakilisha. Anasema bana mtoto wako anataka kwenda mbuga ya wanyama. Tunafanyeje sasa?
Wametazama kwenye nani kwenye video.
Wakasema kwamba
Wakaona mawanyama wenyewe sema mama tulichotoka kwenda hapo.
Uje tupeleke.
Na sisi tukaone live.
Sasa Hatuna hela sasa, mimi hela yangu mimi nilishia kwenye nani ninunua nguo. Akamwambia basi poa utawapeleka, nitakutumia baadaye. Wapeleke tu hela, nishakuwekea hela kwenye account yako, kwenye account ya Tiffah au ya Nillan. Au account ya wote. Yaani kuna account ya moja moja afu na account ya wote. Kachukua kwenye account ya wote mle milioni 7. Watu jamaa na pesa.
Kwa hiyo Manake amepost hapa picha 10 bwana. Ameposti picha ya kwanza, picha ya kwanza hii hapo kama ambavyo unaona, huyu Tiffah bwana kwa pozi.
Huyu ni star.
Huyu utakuwa Chadema huyu?
Huyu ni star. Si unajua ndo style ile ya uhuni yani. Swag zile wawili wawili, yani tupo wawili mimi na Nillan.
Nillan yeye yuko very busy na bwana lake la kijeshi.
Yuko busy. Yani yule huwa anafikiria mambo mengine kabisa yani. Yaani alipo yeye huwa anafikiria kufanya kitu kingine kabisa. Yani yuko busy kabisa.
Amekuta yeye anawaza kuchana masofa.
Kaambia yani mimi nimekuja kutembea afu tena nakuja kupiga tena picha, kwani sehemu hii ni sehemu ya kupiga picha.
Naona hapa nyingine hii hapo hivi ambapo Tiffah hapa naona Yuko peke yake hapa.
yuko peke yake. Mtoto mdogo ana mapozi hatari sana.
Bonge la pozi. Unaweza kukuta mtu kutoka ndani ndani kule mikoani, ndani ndani kule.
Mtoto mdogo Yaani watu hawafiki, yani hadi watu wakubwa.
Piga picha, yani mtu unaanza kuchuchumaa.
Anawazidi mapozi. Mtoto anajua kujiposition. Huenda hata ambiwagi kwamba tufanye ifanye hivi. Kama Max anajua Angalia pembeni, kinyamwezi Ile wanasema kwamba nipige kama vile sikuangalii.
Unaona kama hapo kama angalia pembeni, yani kiswaga kabisa ni fulani.
Lakini yeye kaamua tu kupiga sababu anajua hapa ni pose.
Kwamba nipige kama vile?
Kama vile sikuangalia, yani shingo hiyo huku hivi sema basi poa. Geuka sasa. Yani unamuelekeza kwanza photographer. Kwa hiyo Tiffah yeye anafanya yeye bila kuelekezwa. Yani ufanye kabisa sikuangalie.
Nyingine hii hapa ambapo naona hapo na Nillan.
Mtu na mdogo wake. Mdogo wake
Nillan yeye ndo aga ajuage hata mapozi kabisa.
Mdogo wake analefua kwa speed.
Atampita.
Anaenda kumpita muda sio mrefu. Yaani huu mwaka kuja kata.
Katifa kafupi yake kanaonekana.
Katakuwa kama vile baba yake. Katakuwa kama vile baba yake. Afu dogo amepanda sijui kama sasa anaenda wapi sasa yani. Kwa mama yake ni mrefu sana, si kawaida.
Kama Mfupi ya.
Dogo anaenda wapi sasa jamaa? Hao anafuata mabla zake yale mapinto manani Marafaeli.
Nyingine hii hapo hivi naona dogo hapa ndo kapiga naye kiniga.
Dogo hapo naye akajiachia akasema mnijui nyie. Ni wakati tunaamua kuvunga. Acha nikuonyeshe sasa mapozi ni haya dogo.
Lakini sisi ndo wanyama.
Sisi ndo wanyama toka lini mwa eh? Hatari sana. Simba hiyo bra.
Nyingine hii hapo ndo
kaua sasa, na akasema sisi ndo wanyama. Wakali wa hizi kazi.
Nyingine hapo Tiffah naye akamlipa bwana.
Dada yake.
Anatabasamu.
Akasema ndo hivi sisi mimi ndo first born bana, ulinifuata. Sikilizia kabisa.
Hatari kabisa.
Watu.
Watoto wa Doni.
Naona hapo Nila ni tena bonge la pozi.
Kitajiri zaidi sasa hapo nitaga mapozi ya kulizika. Mtu na pesa yako yani unaamua kupiga
Eti mapozi leo nimepita sehemu fulani nimekuta status ya mtu nasema, na mimi Mungu Bwana nijalie siku moja niweze kununua gari niwe najikunia funguo kama wenzangu.
Kama achukua hata funguo ya ghetto anajikunia kichwani. Sasa unajua ile wanafanyaga ile watu show off za mtu atoa funguo, anaanza kujikuna hivyo watu wajue.
Anaanza
Lakini unajua hivyo vitu vifanye mjini. Ukienda kule kijijini unajua ni funguo la nini hilo? Yaani mtu ajue hata funguo ile kama ni ya gari. Kwa hiyo mjini penye kutoa funguo hivyo sema funguo ya gari jamaa, funguo ya gari. Kwa unajua heshima.
Naona nyingine hii hapo tena, nyingine hii hapo ndogo naona iko kwenye gari hapo.
Ipo juu gari za ya hizi ndo gari za unajua zimepanda juu.
Ili ndinga ndo alikuwa anaendesha Zari.
Kwa
Ili mwe mnatazama na alafu hata msiathirike.
hata swala si nini si akitaka kupita mle ndani, simba asiwafikie chui si nini.
Swala Simba. Simba hapo kwani akiamua kuwarukia anashindwa?
Anarukia, sinakuwaga na nyavu, sema sijui hii si ipoje. Ila anakuwaga na nyavu yani, zile nyavu mnafungua yani hata kama ikija kubomoa haiwezi.
Okay.
Magari mengi yanakuwaga na nyavu ya watalii.
Wanaona wanataka wenyewe waone live. Alafu hapa Mama Dangote hapa akaandika Watandale.
Watandale, watoto wa simba.
Wanasema kwamba mtu hata kama uishi Ulaya uko wapi, asili ile asili ya mtu.
Haiwezi kabadilika. Kuna Watanzania ambao wako nje ya nchi kitambo sana, wako Urusi, wako wapi, wako wapi duniani kote. Unajua sasa hivi watu washajabu kuona ambao watu wanatembea, unatoka Mtanzania unaenda Urusi, unaenda kutukana kule, unafanya kitu, mtu anavumilia.
Dunia kijiji.
Kama nani?
Harmonize anasema kwamba mtu nakuta yuko Marekani, Tanzania mdogo wangu yuko anapiga pesa kule.
Kumbe anafanya tu harakati ndogo ndogo.
Ni mfanyakazi wa ndani.
Lakini unalipwa hela ndefu sana. Yaani unalipwa hela, yaani hela ambayo analipwa mfanyakazi wa ndani.
Kukaa kuwalisha wale wazungu wale.
Hata kama unafanya kazi ya usafi, hata kama unafanya ile kazi ya garden ile ya kutengeneza garden, unalipwa hela ndefu sana huku Tanzania. Huku ni mtu ambaye hata ana bachelor au hata unamzidi mbali sana. Wengi mno wako kule, wengi sana kabisa, yani tena amini hicho kitu yani.
Kweli?
Yaani mtu ukuta anafanya kazi hata
Sio tu unalipwa hela kawaida.
huwezi kulipwa hela. Yaani ulipe kama yani kule nje kule unajua hata wale wafanyakazi ni wachache.
Hayo inategemea na familia.
Yaani wale wa kufanya kazi zile garden si nini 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 nini. Mzungu mwajiri kufanya garden kwa kwako. Kuna wale wanakuwaga ni changamoto. Kwa hiyo ukitokea sasa kapatikana mtu akufanya kitu kama kile, unakuta kula mpunga mrefu, unakuta unapata milioni kwa mwezi. Kawaida kabisa kule kwa wenzetu, lakini huku Tanzania huku changamoto sana.
Ukiambiwa ufanye kazi ya garden manake ni kwanza.
Huku 60,000, utapigwa hata 30.
Umeenda sana 50.
Wewe utakuwa unakunywa chai hapa hapa. Sasa 60,000 hela nyingi hivyo mdogo wangu, wewe maisha magumu hivi. Kila siku upige je, ingekuwa ni wewe 60,000 ingetosha? Ndio hivyo bana, ndio utabidi kubaliana na situation na mazingira uliopo. Lakini kuna
Kwa manake hata akina Tifa hawa hata kama kulia South Africa lakini Utandale
bado wale asili yao ni Watanzania na watasema hata kama sipo, hata kama akija akaondoka akaenda amekulia South Africa afa akachoka kule moja kwa moja akaenda hata kuishi hata China, atabaki kwamba mimi ni Mtanzania. Yaani atakuwa anasema mimi asili yangu ni Mtanzania, ya, mimi ni wa hivi na hivi, mimi ni Mtanzania.
na tabia zile zinaonekana.
Yaani Mtanzania anajulikana tu yani hata kama amekulia nje.
Okay. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.